Shokora ando shokora mareho. Shokora.
Sasa hapa
Nyinyi kameni hapa, ingia na kamera peke yake. Mimi msiingie please.
Hiyo. Hiyo. Hebu kuja ufungue. Nimerudi nyuma lakini nishasave.
Mwambie akuje.
Not even one time observers. Na huyu ni long term.
Kuja laba na haraka haraka.
Government vehicle or any vehicle whatsoever to move around without identification. The same applies to the police officers who have been deployed here today. We want all the police officers to be accountable of their actions, and therefore we'll be demanding that all police officers must ensure that they display their force number to the citizenry of Ol Kalou. Otherwise, I want to say that from the pulse, the electoral pulse, I can confidently say that DCP is the party to watch. Of course, with a little bit attempt of competition from Jubilee Party, and then the rest can follow. Yeah.
Kufikia sasa una imani kuwa mchakato huu unaendelezwa kwa njia huru na haki?
Mimi naona so far so good. Eh? Tuna tatizo lolote, ni kuhimiza tu kwamba wale polisi waweze kujitambulisha, sababu tumeona kuna polisi wengine ambao wanatembea Bila vitambulisho zao na bila uniform. Tungependa wavalie zile gwanda za polisi kwa sababu hatutaki kuona, hatujui kutofautisha kati ya polisi na goon. So tunataka tafadhali polisi wote make sure you identify yourself. Hatujakuwa na fujo yoyote. Jana jioni kidogo tu ndio kuna watu walijaribu kwenda pale kwa kijiji fulani ambapo chief alikuwa anagawa mchele na maharagwe, wakaweza kuleta fujo sana kule, na lakini watu wetu waliweza kuhakikisha kwamba fujo hiyo imekuwa calm down, na watu wa Ol Kalou ni watu wa amani. Tuko na uhakika tunaenda kuibuka washindi, na kusema tu kwamba hii itakuwa funzo kwa hii serikali ya kiimla.
Kuna mama moja amekaa kwenye laini zaidi ya lisaa moja, anasema kuwa foleni yao haisongi, mara sijui KIEMS kit imekataa. Ungesema kuhusiana na hilo?
Ni ukweli tumeangalia katika polling stations za kadha na sio zote, utapata kwamba hiyo KIEMS kit inaenda polepole, sio kwa sababu ya system yao, ni kwa sababu ya vidole za wamama wazee kidogo zinachukua muda kidogo kupata hiyo fingerprint, lakini tumeongea na IEBC, they'll be able to even provide a special KIEMS kit for the elderly so that they do not line up for a very long time. Tungependa kuhimiza wamama wetu wazee, vijana, hata ikichukua muda gani, tafadhalini msichoke, msimame kwenye foleni, muhakikishe kwamba tumeweza piga kura jinsi vile katiba inasema. Asante. Thank you.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.